Melodysinzore, Mama Polisi. Asante sana kwa kuchagua Jambo Kenya. Gazeti la The Standard, Azimio ina spin after Ruto's lunch meeting. Bado tunasubiri, tunasubiri jamani, spika wa bunge la kitaifa atuambie nani ambaye atakuwa ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Jana akatokea akafanya ziara ya kushtukizia rais, akafanya ziara ya kushtukizia rais, akaingia bungeni akapata chakula cha mchana, ikabidi ale chakula cha mchana na wabunge. Rais Ruto. Wengine wamesema no, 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 we are smelling foul. Wewe inasema hivyo kwa kimombo, wamesema no. Ilikuwaje Rais Ruto akatokea tu bungeni jana eti anakwenda kula chakula cha mchana? Wacha tusubiri tuone kama leo tutatajiwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, jukumu ambalo ametwikwa kikatiba spika wa bunge la kitaifa. Lakini hiyo ziara ya lunch ya rais, watu wengine wamesema tunamuonea 18. Ukurasa wa 4 gazeti la The Standard, taarifa ni hizo hizo. I am sorry for my son's bad manners. The Standard. Mfala wangu Ati Museveni, I am sorry for my son's bad manners. Si hizo nimezitaja. Taarifa hizo kikamilifu ni katika ukurasa wa 4. Angalia alivyompromote. Alikuwa anashikilia wadhifa upi kabla ya hapo. Katika ukurasa wa 6 nikimalizia, jana tulikuwa tunawaenzi walimu wetu. Top honors for 264 teachers whose schools excelled in last year's exam. Kuna walimu ambao hiyo jana walituzwa. Wale ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri jamani, shule ambazo zimefanya vizuri. From left, Principal Joan Odera, Kianda School. Joy Bunyasi, North Highridge School. Cecilia Teeka of Namunyak Girls. Yani hapa ni baadhi tu ya walotuzwa. Ilikuwa hiyo jana tulikuwa tukisherehekea walimu wetu nchini. Twende gazeti la Daily Nation. Why Ruto is fighting to control parliament. Why Ruto is fighting to control parliament. Kwa nini Rais Ruto anataka Kenya Kwanza ndio iwe na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa? Kwa nini watu wako mbioni hawapati usingizi? Kwa nini Rais Ruto anataka kwamba atakapotajwa kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa awe anatokea upande wa Kenya Kwanza? Ni kwa nini? Soma ujue, gazeti la Daily Nation ukurasa wa 4 na 5. Taarifa zingine hapa jamani, atisikia A for beauty ni swali ambalo linaulizwa. Research shows pretty students get high marks. Jamani, sasa kuna utafiti ambao umefanywa. Utafiti huu umeonyesha kwamba watoto ambao wamezaliwa na muonekano wa kuvutia zaidi eti huwa wanapata alama nyingi zaidi ya wenzao ambao wameumbwa. Si tuliambiwa sote tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Researchers studying the effect of looks. Imagine athari za muonekano katika elimu. Yaani research iko hivyo, athari za muonekano wako. We, nikakumbuka rafiki yangu ananiambianga Melo, saa nyingine usikae kama fungututi. Sijui fungututi ni nini. Sasa sikupenda kweli research hii. Sikupenda kwa kweli. Ati athari za muonekano katika elimu yetu ama katika elimu kwa wanafunzi wetu. Researchers studying the effect of looks on academic outcomes have found that when instructions is delivered in person, good-looking students tend to receive higher grades than unattractive ones, especially in non-quantitative subjects in which teachers tend to interact more with students compared to quantitative courses. Kwa hiyo unaambiwa kwamba kwa zile courses ambazo walimu inabidi wakaribiane moja kwa moja na wanafunzi, ati wale ambao wanavutia ama wana muonekano wa kuvutia huwa wanapata alama nyingi zaidi. Si vizuri. Mungu alituumba sote tunakaa kama yeye. Tumalizie na taarifa za kuhuzunisha, gazeti la Daily Nation. Kuna kijiji ambacho kinaitwa Kabunyonyi. Mimi ninakijua sana, Eldama Ravine. The butcher from Ravine trial starts in US of Kenyan nurse accused of murders. Katika ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation kuna kisa cha ndugu yetu mmoja Mkenya anatoka hapo Kabunyonyi. Anatoka hapo Eldama Ravine Kabunyonyi, hapo upande wa nini? Unavuka mto unaenda upande wa Kabunyonyi. Kabunyonyi nakujua vizuri sana. Billy Kipkorir Chemirmir. Anaitwa Billy Kipkorir Chemirmir, ako na umri wa miaka 48. Alikwenda Marekani kusoma na ku realize the greater dreams ama the greater dream in America, lakini wanasema kati ya miaka Kati ya mwaka wa 2016 na mwaka wa 2018 alihusika kuwaua watu 22. Kati ya 2016 na 2018 eti kwamba aliua watu 22 kule kule Marekani. Sasa hiyo kesi imeanza, kesi inasikizwa kule Marekani, kesi haisikizwi hapa nchini, lakini ni ndugu yetu Gurin Billy Kipkorir Chemirmir nebo Kabunyon Eldama Ravine. Soma taarifa hizo jamani, ukurasa wa 10 uone alifanyikaje na aliwauaje kulingana na gazeti hili la Daily Nation na kesi hiyo inayomwandama. Gavana watafutia wachumba wao kazi. Halo, gazeti la Taifa Leo inahusu magavana watafutia wachumba wao kazi. Kazi ipo, ukurasa wa pili jamani, taarifa hizo kikamilifu Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi nakujuza ni dondoo, sikia. Sinema kijijini, mapolo wawili wakipigania mahari ya dada yao. Sasa kuna ndugu wawili ambao wako nyumbani na dada ameletewa mahari. Hawa kaka kila mmoja anataka awe ndo kusema, kila mmoja anataka nyingi zaidi ya mwenzie. Kumeharibika jamani, walioleta mahari wamechanganyikiwa, ndugu wanapigana kisawasawa, wanavunjana.